Tumeamua kuunga mkono juhudi zinazofanyika na serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kwamba mazingira yanahifadhiwa na yanatunzwa. Tunaamini kwamba uhai wetu unategemea usalama wa mazingira. Kwa hiyo tumeamua kufanya zoezi hili kwenye barabara hii, barabara kuu kutoka Iringa kwenda Mbeya. Tumeweza kuona kwamba kuna takataka ngumu ambazo zinatupwa na watumiaji wa barabara hii, na wengi ni wale ambao wanakuwa kwenye magari wanatumia vifungashio wanaita lunch box. Wakishamaliza kula wanatupa. Kuna chupa za vinywaji mbalimbali, vinywaji vikali na vinywaji laini. Lakini pia kuna wale ambao wana magari yao yakipata hitilafu wakarekebisha, basi yale mabaki ya vile vifaa visivyofaa wanavitelekeza katika maeneo haya. Sasa vitu kama hivyo ni hatari kwa uhai wa eneo hili na viumbe vilivyopo. Eneo hili ni eneo la chanzo cha maji linafahamika kama Ruaha Ndogo. Limebeba maji kutoka kwenye vyanzo mbalimbali ambavyo vinatoka kwenye hifadhi yetu ya shamba la miti Sao Hill. Nitoe wito kwa wananchi na Watanzania wengine, wale ni wale ambao wanatumia barabara hii na wa maeneo mengine, kwamba kwa kuwa mazingira yanaharibiwa na binadamu, basi nitoe wito kwamba tujiepushe na shughuli ambazo si rafiki na mazingira zinazochangia uharibifu.
Leo hii tunaendelea na maadhimisho ya siku ya mazingira duniani, ambapo sisi kama shamba la miti Sao Hill tumeshiriki kuadhimisha siku hiyo kwa kufanya usafi kando kando ya barabara kuu hii ya Tanzam katika maeneo ambayo yana vyanzo vya maji. Watumiaji wengi wa hii barabara wamekuwa wakitupa taka mbalimbali, na miongoni mwa taka hizo ni hizi chupa za plastiki ambazo haziozi. Kwa hiyo zina athari kubwa sana kwenye mazingira, lakini hasa hasa kwenye vyanzo vya maji. Lakini pia sisi kama shamba la Sao Hill tunatunza haya maeneo oevu kwa kuhakikisha kwamba tunaondoa ile mimea yote vamizi ambayo sio mimea ya asili kwenye maeneo haya. Kwa hiyo tuna utaratibu maalum ambapo tunang'oa ile mimea vamizi kwenye haya maeneo yote, lakini pia na kuhakikisha kwamba tunaendelea kupanda miti rafiki kwenye vyanzo vya maji. Lengo ni kuhakikisha kwamba vyanzo vya maji vinakuwa endelevu kwa ajili ya matumizi ya sisi kama wanadamu, lakini pia na wanyama ambao wanategemea maji haya kwa ajili ya maisha yao ya kila siku. Lakini pia tuendelee kutoa wito kwa jamii inayozunguka maeneo haya, lakini hasa hasa watumiaji wa barabara hii kuhakikisha kwamba hawatupi taka ovyo katika maeneo haya. Lakini tunaendelea pia kutoa elimu. Elimu ndio kila kitu, na wanasema elimu haina mwisho. Kwa elimu hizi za mazingira, za kuhifadhi mazingira, kuhifadhi vyanzo vya maji ni kitu endelevu. Kwa hiyo sisi kama shamba tunaendelea kutoa, lakini na tutaendelea zaidi na zaidi njia kwa maana ya kuweka mabango kama ambavyo yapo baadhi, lakini pia tunakusudia hata kuanza kushirikiana na wenye vyombo vya usafiri kama wenye mabasi ili kutoa elimu kwenye mabasi kwa wasafiri wasitupe taka nje, na kuhakikisha kwamba kila basi linakuwa lina kifaa maalum kwa kuhifadhia takataka, na hizo takataka zinaweza zikaenda kutupwa mwisho wa safari. Kwa hiyo nipende pia kuchukua fursa hii kuwakumbusha jamii ambayo tunapakana nayo, ambayo tuna mwingiliano mkubwa na wao. Sasa hivi tunaelekea msimu wa kiangazi ambao ni msimu wa hatarishi kwa ajili ya moto. Waendelee kuchukua tahadhari, wachukue tahadhari zote za kuhakikisha kwamba Hawaanzishi moto kiholela. Once pale ambapo ina lazimu moto, basi hatua zote stahiki za kudhibiti huo moto ili usilete madhara makubwa tunapaswa kuhakikisha kwamba zimechukuliwa.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.